Nice Catering Company Limited, watoaji wa huduma za vyakula zenye kiwango cha kimataifa. Tunahudumia mashirika mbalimbali ya kimataifa, makampuni ya migodi, vyuo, benki, makampuni ya gas na oil, taasisi mbalimbali za serikali na makampuni binafsi. Pia tunatoa huduma za vyakula kwenye mikutano mikubwa, hafla na dhifa za kitaifa na kimataifa. Tunapatikana jijini Dar es Salaam, makutano ya barabara Nyerere na mtaa wa Sikukuu, karibu House ghorofa ya pili. Kwa maelezo zaidi tupigie kwa simu nambari 0754 282834 au 0767 963494 au sanduku la posta 6138 Dar es Salaam au kwa barua pepe info@nicecatering.co.tz. Nice Catering Company Limited, World Class Catering Service. Karibu tukuhudumie.
Ni aina mpya ya ushawishi wa ubakaji wa watoto kwa njia ya ulaghai wa watoto wa kike kwa mtindo wa kupaka rangi za kucha. Kitendo hiki ambacho kimekuwa kikilalamikiwa na baadhi ya wakazi wa mji wa Tunduma, inaelezwa kuwa kijana mwenye umri wa miaka 24 mkazi wa Kaloleni Tunduma amekuwa akiwalaghai watoto wa kike akiwapaka rangi za kucha na baadaye kudaiwa kufanya vitendo hivi.
Naona mara nyingi utakuta labda watoto anawapaka rangi mule. Sasa hatukuelewa kitu. Sasa mtoto huyu hapa ndio tukaja kujua, ndio tukasema kumbe mtoto huyu kama anafanya hivyo sio vizuri, na si kinaumiza.
Sababu mambo yanaonekana yanafanyika ni kwa ajili ya kiwenyeji zaidi. Kwa mfano ukifuatilia mashule, wanafunzi wengi wa kike wanaacha shule. Wanasema wanamalizana kinyumbani, mwanafunzi anaacha shule form 2.
Kwa upande wake, mama mzazi wa watoto aliyefanyiwa ukatili alikuwa na haya ya kusema.
Watu wanasema kwamba nimefanya vibaya, ili swala kulipeleka wapi? Polisi. Mtoto alikuja aliniambia, mama, mimi yule yangu amenifanyia 1 2 3. Sasa sielewi kosa langu. Sijui mtoto alivyonisimulia ningebaki kimya. Nilikuwa nataka kujua tu hati kinachoendelea. Maana watu wanasema kwamba nimekosea.
Bahatika kukaona katoto kanalia kako maeneo ya tukio. Nikajaribu kumhoji mtuhumiwa, ni kweli umefanya? Akaniambia, mzee, ni kweli nilikuwa nimelewa tangia asubuhi, nimekunywa pombe, pengine nilikuwa sijitambui.
Tukio hili la kikatili limefikishwa katika mahakama ya hakimu mfawidhi wilaya ya Momba Timothy Lioni na kufunguliwa kesi namba 14 ya mwaka 2021 ya ubakaji wa mtoto mwenye umri wa miaka 4. Mtuhumiwa Shadrack Hayola anashtakiwa kutenda kosa kinyume cha sheria kifungu namba 130 kifungu cha kwanza na cha pili na kidogo b vikisomwa pamoja na kifungu cha 131 kifungu cha kwanza na cha tatu cha kanuni ya adhabu namba 16 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2019. Kabla usomaji wa hoja za awali, preliminary hearing, mwendesha mashtaka wa serikali Gibson Tawale ameiomba mahakama kuongeza kifungu cha 131 kifungu cha kwanza na cha pili kinachowahusu watu wanaopatikana na hatia ya kubaka watoto chini ya miaka 10 kutumikia kifungo cha maisha, ambapo ombi hilo limekubaliwa. Mtuhumiwa amekana kutenda kosa hilo na hakimu Timothy Lioni ameahirisha kesi hadi Machi mosi mwaka huu kwa upande wa mashtaka kuanza kutoa ushahidi na mshtakiwa yuko nje kwa dhamana. Taarifa ya ripota wetu kutoka Tunduma imesomwa nami Ezekiel Richard Kamanga, MbeyaYetuOnlineTV.